Kama nilivyokuambia wapo wengi sana na tunaongea na mmoja baada ya mwingine, na aliyopo hapa upande wangu wa kushoto nafikiri utaweza kumfahamu. Kaka, hali yako?
Salama kaka, salama kaka.
Hii ni Mauzo Classic TV, tungehitaji mtazamaji aweze kufahamu kwa majina. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Benjamin William Majani.
Benjamin William Majani. Kwa nini majina yote hayo Majani? Kwa nini? Hapo kuna jina Majani na lenyewe ulipewa na wazazi, ila la kwako tu.
Yeah. Ile jina la Majani ni jina la nini? Ni jina la babu. Jina la Majani la babu, Benjamin la kwangu, na jina la zaidi sana maarufu ambayo watu wananijua naitwa BG.
Mr. B Jibu, hapo hapo ndilo ndo jina ninalolijua hata mimi. Ningehitaji kufahamu Mr. B Jibu, niliweza kukuona before kwenye mziki. Vipi leo umekuwa kwenye filamu?
Yeah, nilikuwepo na mimi kweli, mimi mwanamuziki, naimba na kazi nyingi mtandaoni, lakini pia muziki na sanaa vinaingiliana, vinategemeana.
Ndio. Ndio.
Niliangalia mbona kama huku na jaribu pia, nikasema ngoja kwanza nipime kote kote tuangalie kama upepo unasemaje.
Okay, poa. Kundi letu ili mmesema linaitwa Best Film. Ningehitaji kufahamu una muda gani toka upo kwenye kundi hili?
Nafikiri nina mwezi mmoja.
Una mwezi mmoja upo kwenye Best Film. Best Film tuna movie ambayo inaitwa Kivuli. Vipi nawe kwenye movie hiyo uliweza kushiriki?
Ya kwenye Kivuli nimeshiriki kwenye Kivuli kama mtoto mtu mmoja, kama kaka mtu.
Umeshiriki kama kaka mtu. Kabla sijakusogeza mbele nikurudishe nyuma kidogo. Ningehitaji kufahamu kwenye kundi hili wewe ni nani?
Kwenye kundi hili mimi ni director msaidizi.
Director msaidizi. Vipi kwenye story ya Kivuli na wewe uliweza kushare mambo yako?
Ndio.
Kwao kipindi ambacho unajiunga na kundi hili ilikuwa bado Kivuli ilikuwa bado haijaandikwa story?
Kipindi ambacho ninafika nilikuta kundi ipo, lakini walikuwa na story tofauti na Kivuli. Licha kusema kuwa Shuta akasema kuwa kutokana na muda ulivyokuwa mimi ilikuwa wanatuacha, akasema kuwa tuandae movie ambayo inaweza kuwa ni chafu kidogo tuingie nayo nini. So ndo nikachora nini Kivuli tukaingia na location.
Kwa story ya Kivuli umeandika wewe?
Yeah.
Hongera sana bana. Jitahidi na mimi uje kuniandikia hata story yangu basi. Na mimi nataka niwe mwigizaji. Na vipi tungehitaji kufahamu changamoto mnazozipata kipindi ambacho mnaandika zinakuwa ni zipi?
Yeah, changamoto kipindi ambacho tunaandika movie, changamoto ni nyingi, lakini nitaongelea kuhusu tatu ambayo ni muhimu sana.
Ndio.
Yeah, kuandika movie na nyimbo ni kitu kimoja. Lakini tofauti wa nyimbo na movie, movie unapokuwa unaiandika lazima utafute script, pia utafute scene, pia iwe kwenye muonekano, na pia haihitaji vurugu sana. Inahitaji kuandika, ndio maana zaidi sana naandikaga usiku mimi, mradi ile usumbufu ya watu na masauti si changamoto kubwa sana gani fujo, kwa naweka fujo kwenye naandika story na kwa kama sisi zinaingiliana.
Okay, poa. Hapo hapo ningehitaji kufahamu kitu au kukuuliza, inakuwaje mpaka unakuwa na uwezo wa kumwandalia mtu kwamba wewe sini yako ni hii? Vipi mnawezaje kugawa sini kwa mtu na inatokana na nini mpaka muweze kumpa mtu nafasi hiyo?
Yeah, story inapokuja, unapoiandika huwa inakuja na uhalisia wake.
Ndiyo.
Huwa inakuja na sauti yake, inakuja na mtu, na then huwa inakuja mpaka na majina. Kusema huyu anaitwa hivi, anaitwa hivi. Lakini sasa baada ya kuwa huu umuhimu wa director, baada ya kuandika story yako, ina maana kusema kuwa hii cast ya kwanza alisema kuwa mama mtu alitoka shambani. Na baada ya kutoka shambani alifika nyumbani akakuta ndo nani mtoto wake hakufanya kazi. Ina maana kusema kuwa scene ya kwanza inatakiwa kusema kuwa mama mtu anatoka shambani. Unaiandika kusema kuwa mama mtu ametoka shambani. Scene ya pili inasema kuwa alifika nyumbani.
Ndiyo.
Na baada ya kufika nyumbani akamkuta nani dada mtu. Kwa hiyo scene zinakuwa na tofauti, kuna tofauti ya kuandika story na kuandika scene. Inakuwa ni tofauti. Scene inakuwa kwa anatengeneza kile tukio, maana kile tukio linafanya nini? Linatendeka.
Ndiyo.
Yeah, ndio nafikiri ndio hicho kitu.
Ushindani ni mkubwa sana wa waigizaji hapa kambini. Madirekta wanaofanya vizuri wapo waliokutangulia, na wewe sasa hivi umeingia kwenye hiyo nafasi au kadhi hiyo. Vipi unachukuliaje hili swala? Huoni kama tuambie vipi utapambana na wewe umeingia kwenye soko hili limekaaje kwako? Weza kutueleza vizuri hapa?
Yeah, unajua siku zote kwa sanaa ni amani na upendo.
Ndio.
Na chingine naweza nikasema kuwa ni mapambano. Unajua siku zote kuwa mfanyabiashara ni mtu ambaye anataka kuingia sokoni lakini liuzwe arudi nyumbani mapema, au anangua wengine na wengine mzigo. Ndio wametangulia wa Makela, wametangulia wakina Ichiba, wametangulia wengi comedy nyingi, lakini wanasema kuwa ukiamua kufanya jambo wewe fanya jambo.
Ndio.
Mimi najua kwa sasa hivi ambaye tuna face naye ambaye tunaona sasa kidogo ambaye anaanza kwa Mungu akisaidia soon hapa.
Ndio.
Yeah, mimi namtarget mwenzangu Mbavu. Maana target yangu kwa Mbavu zaidi sana.
Ndio.
Na nafikiri kinachoongelea Mbavu watasikia. Maana mimi na mind sana. Si mind kwa ubaya bali kwa kazi.
Ndio.
Maana siku zote kuwa tunapoamua kufanya kazi tufanye kama wanaume. Yeah, nataka Mbavu hichi kitu akisikia mradi kesho kutwa nifanye kitu ambacho kina Na uhalisia.
Na kwa nini umeweza kumchagua Mbavu kwenye madirector wakati madirector ni wengi sana? Kazi za Mbavu wewe unazielewa sana au inakuwaje?
Yeah, mimi naweza nikasema kitu kimoja. Kwenda ndoto ya Mbavu inalenga sehemu fulani.
Ndio.
Na wenda ndoto yangu mimi inalenga sehemu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo sasa siwezi nikatarget mtu ambaye ndoto yangu haizingiliani. Labda tunaangalia kusema kwa Mbavu anatafuta nini kwenye sanaa zake. Maana mimi nikimwangalia yeye ni kama tunaangalia wote sehemu hii moja. Ni kama tunaelekea macho kwenye jua. Na kusema kuwa mtu kwa wanasemaga ndege wafanao ndio hai.
Ndio. Warukao pamoja.
Ndio uhalisia.
Okay, kwa jambo jema sana. Ni kweli nimeweza sikia na Mr. B Jibu, tungehitaji uweze kutuambia au kuambia mashabiki zako wategemee nini hasa kutoka kwako.
Yeah. Mashabiki zangu naweza nikasema kitu kimoja. Sisi ni watoto kwenu sana na pia tunasema kuwa mwanzo na ugani mjibu, lakini pia ni rahisi sana unapokuwa unapata support kama support yao mashabiki zao.
Ndio.
Naamini kuwa mkitusapoti, kwa mfano kama ilivyokuwa mtandaoni Kimvuli iliingia, japo mapokezi yake ilikuwa si makubwa kivile, maana wasemaga kuwa bado sisi ilikuwa ni underground, ni movie ya kwanza kufanya ilikuwa na mtandao right.
Kila mwanzo ni mgumu eti.
Lakini naamini kuwa hii ya kwetu pia kutokana na wenyewe mashabiki zetu na nguvu zao utakuwa ni rahisi sana. Pia naomba uingie mtandaoni, tafuta Abel TV, andika, inakuja nini? Inakuja Kimvuli, itakuwa ni zaidi sana kutusaidia kwa mtandao.
Okay, poa. Vizuri sana. Mbali na Kivuli, vipi? Kuna story nyingine ambayo mmeshaiandaa?
Yeah, nafikiri hivi tuko location. Tuna location, tuna movie ambayo inaitwa Life. Nafikiri tutapiga kama simu ngapi hizi nyuma, lakini bado haijamaliza.
Ndio.
Kwa hiyo soon, sio soon tu mambo yanaenda kuwa yanaiva, maana tunaamua kufanya kazi.
Kwa mashabiki zenu wategemee kitu kizuri. Kwa nini hiyo Life ilikuwaje? Life imeandikwa na nani kwanza niweze kujua hilo?
Life imeandikwa na director mwenzangu, ndio, wala ni story ambayo nzuri ambayo ameandika pia na ipo mezani kama nilivyokuambia.
Ndio.
Kwa hiyo naamini kuwa tulikuja kufanya kazi na tumeamua kufanya kazi.
Jambo jema sana. Jambo jema sana Mr. B Jibu. Sasa hivi umejikita kwenye filamu, director kama director, tungehitaji kujua vipi kwenye mziki, pamekaaje? Umetuacha huko au vipi? Tutegemee nini na huko nako?
Mimi mziki bwana ni kama sijui, ni kama kiungo fulani kwenye mwili wangu.
Ndio.
Na filamu pia ni kama kiungo fulani kwenye mwili wangu.
Ndio.
Maana kwenye mziki unaweza ukaimba, maana ni audio, ni kama script ya maneno, na filamu ni kama scene, ndio zile video ambazo tunazifanyaga.
Ndio.
Maana kusema kuwa kwenye nyimbo kuna scene za video ambazo zinatendeka kote kote.
Ndio. Ndio.
Wakina Alikiba washaye kushoot ma story nini. Mziki mimi naupenda na movie pia naupenda.
Ndio. Kwa hiyo tutegemee kukuona kote.
Right.
Jambo jema sana mtazamaji wa Mauzo Classic TV, na huyo alikuwa Mr. B Jibu. Tumeweza kuongea naye hayo mawili na bado hatujamaliza. Story bado zinaendelea kwa kuwa wapo wengi sana, kama ulivyoweza ambiwa idadi yao wapo 35. Na mimi nitaongezeka nitakuwa 36. Kama nilivyokuambia mtazamaji wa Mauzo Classic TV, wapo wengi sana. Naye tupo naye hapa mwingine hapa na wapo wengi hapa nao kama wanne wengine hapa. Naanza na mmoja baada ya mwingine, naye ataweza kujitambulisha kwa majina. Waitwa nani?
Yeah, naitwa Star Kongo, ukipenda niite Kipachu ndo majina yangu.
Ni kwa nini unajiita Kipachu?
Yeah, Kipachu ni jina ambalo lilipendwa na mashabiki, ndio maana nikajipanga Kipachu.
Kipachu, before hatuja kuona hapa kwenye filamu hizi, uliwahi kuwa wapi?
Hii Kimvuli. Mimi nipo tu kwenye ile filamu.
Kwa Kimvuli toka umezaliwa, hii ndio imekuwa filamu yako ya kwanza kuweza kufanya.
Yeah, ndio filamu yangu ya kwanza kufanya.
Unavyoonekana wewe ni kama mwigizaji wa comedy, imekaje?
Yeah, mimi bado sijaingia kwenye serious, nilipiga comedy. Hivi niko ku comedian. Ukinipa kazi ya comedian naweza.
Uliwahi kufanya kazi gani?
Comedian.
Ndio.
So niliwahi kufuatiliwa Gatuso au kupiga hivi au uzee hivi. Nikaona vina maana nikasema hata niingie kwenye serious.
Ukaamua kuja kwenye userious. Kwa nini ulipenda userious na sio comedian?
Yeah, userious nilipenda kwa sababu una hela.
Userious umependa kwa sababu una hela.
Yeah.
Kwa umefuata mtonyo.
Nimefuata Antonio Manumani yeye nani majani.
Majani ndio umefuata. Okay, poa Mr. Kipachu. Uweza kuambia mashabiki zako wategemee kitu gani?
Mashabiki zangu waendelee kunitazama. Huwa mimi na swaga zangu zinaitwa sita sita. Waendelee kunitazama na nitawaambia tu, sina la ziada kuwaambia wao.
Ndio.
Ila nitawapatia zawadi nyingine.
Mr. Kipachu, ningehitaji kufahamu changamoto ambazo umezipata pindi ulipoanza sanaa mpaka leo hii, jamii imekuchukuliaje?
Yeah, wananichukulia vizuri kwa sababu Ni kitu kwanza nilijituma. Yo, na kitu kingine changamoto zipo nyingi.
Ndio.
Kusema eti kupata msanii kwa uhalisia wa ya Kiswahili, uhalisia wa Tanzania wala uhalisia wa kambini ni kazi.
Ndio.
So kwenda kuna tafuta tafuta msanii, so unajua wengine wapendagi sanaa, kuwapata unakuta msanii una muundo lakini hataki.
Kwako wewe ningehitaji kufahamu kwako wewe kipi hasa kilichokushawishi mpaka uweze kuwa mwanasanaa?
Yeah, kilichonishawishi ni mashabiki.
Mashabiki ndio walikushawishi?
So nilifanya comedy mtaani, washabiki wakasema, "Eh, mbona hichi kitu kinakustahili? Unaweza kukaa kama Ndaro au Steven, piga nani nani ndo nini kazi." Nikasema da, hii mashabiki wameshasema hivi, acha nifanye nini? Nipige kazi.
Naye huyo ni Mr. Kipachu. Group hili lina watu wengi, watu wenye aina nyingi.
Wana
Nafikiri mashabiki mtaweza kuenjoy. Vitu ni vingi sana. Sitakuwa na story nyingi na Mr. Kipachu kwa sababu wako wengi, nitaongea na mmoja baada ya mwingine. Nao upande wangu wa kulia tupo naye dada yangu hapa, itatakiwa aweze kufahamu kwa majina. Dada, hali yako?
Salamu nzuri.
Hii ni Mauzo Classic TV, tungehitaji mtazamaji aweze kufahamu kwa majina. Unaitwa nani?
Naitwa Bade, jina ya ustaa naitwa Sikitu.
Dada Sikitu, dada yetu Sikitu, dada Sikitu, dada Bade, tungehitaji kufahamu kipi hasa kilichokushawishi dada yangu mpaka na wewe ukawa mwanamemba wa grupu letu hili la Best Film.
Mimi kwa kweli hakuna kitu ambacho kilinishawishi ila nilikuwa napendaga tu sana kiukweli.
Ulikuwa unapenda sanaa, ningehitaji kufahamu kwenye grupu letu hili la Best Film una muda gani toka uwepo? Ndio.
Mimi na miezi mitatu.
Una miezi 3, ina maana grupu limeanza ukiwepo. Vipi kwenye filamu yetu ya Kivuli, na wewe umeshiriki?
Nimeshiriki.
Umeshiriki kama nani?
Nimeshiriki kama mchawi.
Oh, oh! Tupo naye mchawi. Hebu niambie ilikuwaje dada yangu mpaka ukawa mchawi?
Mimi yani mama mdogo ndo amenifundisha.
Mamdogo Yorozi kakupa uchawi.
Hadi tukamua mama na mengine akaendelelea hadi sasa hivi tumeshakuwa wachawi wakubwa kabisa.
Haki ya Mungu, mna maua yenu kwenye uchawi. Dada Rozi, ningehitaji kufahamu vipi familia ililichukuliaje ile jambo lako la wewe kuwa mwigizaji?
Mama kiukweli, mama alikuwa anakatakataa, ila kwa sasa hivi wanaanza kuniambia niendelelee tu na kazi kama kawaida.
Okay, jambo jema sana. Kwa sasa hivi wameamua uendelee na kazi. Kipi hasa kilichokushawishi dadangu? Tena narudia kwako. Nani ambaye labda alikuvutia? Nani ambaye labda alikufanya na wewe uweze kupenda filamu? Licha kuwa ulipenda kuanzia utoto, lazima mtu anakuwa na mtu ambaye alimtazama na alimvutia.
Mimi ambaye alinivutia sana ni Loveness.
Ndiyo. La
Movie zake ambaye alikuwa na toa hizo.
movie za Loveness zilikufanya wewe na wewe uweze kupenda kuwa mwigizaji.
Yes.
Na tungehitaji kufahamu mashabiki zako wanaokutazama, jamii inayotuzunguka wategemee nini hasa kutoka kwako?
Mimi wategemee tu kitu kizuri kinachokuja huko mbeleni huko.
Okay, jambo jema sana. Nikuulize kitu, changamoto gani unazozipata uko location?
Location.
Ndio.
Changamoto nyingi sana. Licha kuwa siwezi nikazisema zote, ila mimi najua mwana sanaa anakuwa tu na changamoto nyingi sana.
Ndio. Okay, poa. Sini hiyo ya kuwa mchawi haikuweza kukupa wakati mgumu?
Mgumu hapana, haikuwa nipatia wakati mgumu sana, ila shida ilikuwa ni hiyo saa moja tukuja kamata usiku tunaenda kuigiza huko, nikuja nyumbani nasema vibaya sana, ila yaliisha yote.
Vipi jamii inayokuzunguka? Unajua watu, mtu anaweza akakuona kwenye movie akachukulia labda ndio uhalisia watu, uhalisia wako. Vipi watu hawakukimbia kwamba wewe ni mchawi?
Hamna. Wanikimbia kwani mimi ni mchawi?
Tumeweza kukuona kwenye movie wewe ni mchawi, watu wakahisi labda ule ndio uhalisia wako. Vipi hilo alikupa wakati mgumu?
Hamna, hiyo ni maigizo tu. Na mimi hainipatia hata wakati mgumu kabisa.
Kweli kweli eh?
Wallahi.
Okay, jambo jema sana. Kitu gani ambacho labda unaweza kuambia mashabiki zako wategemee kutoka kwako?
Mashabiki zangu wanaonitizama na naweza nikamwambia tu yani waendelee kucomment movie zangu. Yani wanipatie, yani wajipatie nani kabisa.
Naye huyo ni dada Loveness ameweza kukuambia yeye alishiriki kama mchawi. Dada, mimi nakuogopa, shikamoo mchawi. Ameweza kushiriki kama mchawi kwenye movie hiyo ya Kivuli. Mpaka hapo niseme story bado zinaendelea, na wapo wengi bado tunapiga nao story.